Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya The Tanzania Sweetheart. Hapa namzungumzia bidada Wema Abraham Sepetu bana kumjibu dada taifa of the Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana. Hii ni baada ya Mange Kimambi bana siku ya jana kutoboa siri ya mamake na Wema. Hapa namzungumzia Bi Mariam, na Bi Mariam bana amekuwa akilalamika sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu amekuwa akimdharau mara kadhaa, kiukweli kama vile hana heshima hivi kwa mamake. Sasa Mange Kimambi aliamua kupitia maneno hayo ambayo amekuwa akiyazungumza mamake na Wema kumdhalilisha mwanadada Wema kwa mitandao ya kijamii kwa kusema kwamba ndio maana Wema Abraham Sepetu bana hadhai kwa sababu ana laana ya mamake. Ukiachana na dharau ambazo amekuwa akizifanya kwa mitandao ya kijamii, kudharau watoto wa ndugu zake, kumheshimu mbwa wake huyo anajulikana kwa jina la Manu. Ukiachana na Wema Abraham Sepetu kutoa mimba nyingi ambazo zimepelekea kusababisha yeye mpaka hivi sasa kuendelea kuwa mgumba. Lingine ni hili ambalo linamfanya pia yeye aendelee kuwa mgumba mpaka hivi sasa kutokana na kumdharau mama yake, kwa sababu mara kadhaa mama yake amekuwa akilalamika mtandao wa kijamii kwamba Wema Abraham Sepetu hana heshima, amekuwa akimdharau, na hata ili swala la Wema kuwa katika mahusiano na bwana mkubwa Whozu, mama yake na Wema amekuwa akilikataa muda mrefu sana. Na nikukumbushe tu kwamba kipindi cha happy birthday ya mwanadada Wema Abraham Sepetu mwaka jana, mamake na Wema bana alisikia akizungumza kusema kwamba hamtaki Whozu kuwa katika maisha ya Wema, lakini Wema bado anaendelea kuwa na Whozu, na hii inaonyesha namna gani ambavyo kama vile Wema anamdharau mamake mzazi, na ndio maana anaendelea kuwa mgumba hadhai, kwa sababu swala la mama bwana, mama ni Mungu wa dunia. Kwa hiyo kama unamdharau mama, sidhani kama hata mambo yako yanaweza yakaenda. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi of the Marekani, ambaye imemfanya mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kumjibu mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho kimeonekana kwamba kama vile anamdhalilisha hivi kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba amuheshimu wala amjali mama yake na wala amsikilizi. Hiyo pia ni sababu ambayo imepelekea kusababisha ye Wema bana kuendelea kusalia bila kuwa na mtoto na atakufa mgumba. Na kukumbushe tu kwamba juzi kati hivi kwenye mkutano mkuu huko Dodoma bana, mwanadada Wema Abraham Sepetu bana alizungumza kauli ambayo kiukweli iliwadondosha machozi baadhi ya mashabiki kwa kusema kwamba ameshakata tamaa, kwa maana kwamba ameshachoka swala la yeye kutafuta mtoto, kwa maana kwamba huenda Mungu hajapanga yeye Wema apate mtoto, na siku zote bana mipango ya Mungu huwa hainaga makosa. Kwa hiyo yeye kama Wema amlaumu Mungu kutompa mtoto, ila anachoelewa ni kwamba kila kinachofanyika kwa binadamu huwa kinakuwa na sababu. Kwa hiyo huenda labda kuna sababu ambayo Mungu amemfanya Wema aliteni bila kupata mtoto, na ile hali yeye amevumilia na kusema kwamba ataendelea kuwa na mbwa wake Manu kumfanya kama mtoto wake. Na itoshe tu kusema kwamba Wema Abraham Sepetu bana anampenda mbwa wake Manu kuliko kitu chochote, kuonesha namna gani ambavyo huenda yule ndio mtoto wake. Ni jambo ambalo kiukweli liliwatoa sana machozi baadhi ya mashabiki na kama vile kumplease Wema kusema kwamba usijali, huenda Mungu akajibu iko ambacho umekuwa ukiomba kwa muda mrefu, kwa sababu mpaka hivi sasa bado una miaka 38 tu, kwa maana kwamba menopause kwa mwanamke huwa inatokea kila baada ya miaka 45. Kwa hiyo bado umri unaruhusu na Mungu atajibu tu, kwa maana kwamba lazima utapata mtoto. Ni kauli ambayo alizungumza baadhi ya mashabiki kama vile kumencourage hivi mwanadada Wema Abraham Sepetu kuonekana kwamba atapata tu mtoto, asijikatie tamaa. Sasa kwa kauli hii ambayo ameizungumza mwanadada Mange Kimambi siku ya jana, imemibua mwanadada Wema pia kwa kuzungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story. Ilisambaa video clip ikimuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu kama vile akimind hivi kwa kusema kwamba kumekuwa kuna watu ambao wamekuwa wakifurahia sana hii hali yangu ambayo nimekuwa nao kila siku, amekuwa akinidhalilisha kwa mtu kijamii kusema kwamba sijui mimi mgumba, sipati mtoto kutokana sijui nilitoa ujauzito, sijui simheshimu mama yangu, sijui nimekuwa nikidharau baadhi ya watoto wa ndugu zangu. Itoshe tu kusema kwamba maisha ni ya kwangu. Sasa kinachowauma nini kutokana na hali ambayo nipo nayo mimi? Hali ni yangu, kinachowauma ni watu wengine. Sasa nimekuwa nikishangaa sana kila siku mmekuwa mkinichafua kwa mtandao wa kijamii juu ya haya ambayo mmekuwa mkiyafanya. Sasa mimi huwa sio mpenzi sana kufuatilia kwa mitandao ya kijamii na wala huwezi kushindana na mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii huwa inazungumza kile ambacho kinaona kwamba kwa upande wake ni sahihi, lakini mimi mwenyewe madam naona kwamba maisha yangu yanaenda kulingana na hiki, na hata juzi nimezungumza kusema kwamba nimeridhika kutokana na hali yangu. Nyinyi wengine kama mnaendelea kuzungumza mzungumze tu, kitu ambacho najua ni kwamba Mungu ameninyima mtoto kwa sasa hivi mwanangu ni huyu mbwa wangu Manu. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa kusema kwamba wamkome, kwa maana kwamba amekuwa akimzungumzia kila siku mtoto jamii juu ya hali aliyokuwa nayo, wamekuwa akitumia udhaifu wake kumdhalilisha mtoto jamii kwamba kwa vile adhai, japokuwa Amekuwa akitangaza kusema kwamba ameshalizika na hali yake, lakini bado wananzengo wamekuwa wakiendelea kumwandama kwa mtandao wa kijamii, ikiwemo mwanadada Mange Kimambi kwa kutoboa siri mbalimbali kusema kwamba Wema ni rafiki yake, alishakuwa anamfahamu na ana siri nyingi ambazo amekuwa akizifahamu mpaka kufikia hatua kuzungumza kusema kwamba mara kadhaa Wema amekuwa akitoa mimba ikiwemo ya bwana mkubwa Steven Charles Kanumba ambaye hivi sasa ni marehemu, alikuwa ni msanii wa Bongo Movie, lakini pia Diamond ambaye ni msanii wa Bongo Flava naye pia kipindi fulani alishawahi kulalamika kusema kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu alishawahi kutoa mimba yake, kuonyesha namna gani ambavyo Wema ujana ulimchanganya. Ndio maana hivi sasa majuto ni mjukuu, amekuwa akijutia apati mtoto, kusema kwamba mbwa sijui ndo mtoto wake. Sasa unawezaje kuwa na mtoto mbwa? Ni swala ambalo kama vile bado Wema anaonesha dharau kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Wema amemjibu Mange Kimambi kwa hiko ambacho amekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia. Kwa hiyo imeonyesha namna gani ambavyo Mange Kimambi bado anaendelea kumwandama mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa hiki ambacho anakipitia kwenye mitandao ya kijamii, licha kuwa yeye mwenyewe Wema kama vile tayari ameshajikatia tamaa vile. Ni kitu ambacho kilikuwa kwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, juu kama ambacho umesogezea, una nini ambacho unaweza kukizungumza? Unahisi kwamba ni kweli sababu ambazo zimepelekea kusababisha Wema kukosa mtoto, ya kwanza ni kutoa ujauzito mara kwa mara, lakini ya pili ni swala zima la yeye kudharau watoto ndugu zake, lakini la tatu ni kumdharau mamake mzazi kutokana na kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi, ndizo ambazo zinamfanya mwanadada Wema Abraham Sepetu kubaki mpaka hivi sasa bila kuwa na mtoto. Drop ya comment hapo chini, kuna nini ambacho unahisi kimepelekea kusababisha Wema kuendelea kuwa naamini kuendelea mgumba mpaka hivi sasa kwamba hawezi kuzaa? Unadhani kwamba kuna nini ambacho kimemfanya mwanadada Wema asipate mtoto mpaka hivi sasa? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section, tutapatana kwa video juu ya kile ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia from ya kwamba mwisho wa hii update bwana ndo mwanzo mwingine kada kwa trend hapa Biomedia, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Biomedia kwa wakati, maana Biomedia ni kituo chako bora kwa kupatia updates zote kali za mastaa ambao unawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Biomedia. Baki nasi for more update.